Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Septemba 10, 2019, mengi tumekuandalia ya kimichezo kuanzia ndani ya mipaka ya Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Ahmed Ali, karibu. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likishirikiana na kamati ya kuhamasisha Taifa Stars ishinde pamoja na kamati ya waandishi wa habari wamezindua kampeni bab kubwa ya kuhamasisha kuelekea mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu kushiriki mashindano ya CHAN dhidi ya Sudan.
Tuna mechi ya Sudan, mechi ipo karibu, tuna siku zisizopungua 8 kujiandaa na mechi ya Sudan, Sudani ya Khartoum. Kwa hiyo ni moja ya mechi ngumu, mechi kubwa ambazo tunaenda kucheza, ambazo matokeo ya nyumbani yakiwa mazuri, mimi huwa ni muumini wa kumaliza kazi nyumbani kuliko kungojea mzigo wa ugenini kama tulivyosubiri mechi na Kenya, tension inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kujipanga kumaliza mechi nyumbani. Ninawaomba sasa tuanze promotion kubwa, ikiwezekana iwe kubwa kuliko promotion zozote tulizo promote mechi zetu huko nyuma, ili Watanzania kusiwe na pengo pale uwanja wa Taifa wakati tunacheza mechi na Sudan.
Lile vibe lile tulilofanya dakika 15 za mwisho, yani ile kama Mtanzania yoyote uliokuwa pale uwanjani kama unasisimka hivi, yani mimi nilipata kama feelings fulani, yani ningetamani, yani unapata kama kusisimka ulichokiwaza wewe katibu kwamba je, hapa ikitokea tukifungwa hawa watu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, tutengeneze kama kipindi fulani au kuwe na promo za kuhamasisha watu, sio tena kwenda uwanjani peke yake, lakini na kushangilia.
Ndani ya hizi siku 10 tuna mechi nyingine, kwa hiyo lazima tuanze mapema na tutakuwa na kauli mbiu moja, tutashirikiana bila shaka, na sisi kazi yetu itakuwa ni kupushi kile ambacho kamati inasema, na sisi tutakichukua, tutakivaa, kitakuwa ni cha kwetu wote, kwa sababu timu ni moja, nchi ni moja, wote tunashangilia timu moja. Kwa hiyo itabidi twende wote kwa pamoja kwa vile ambavyo tutakuwa tumeshirikiana nao.
Mshambuliaji wa Yanga David Molinga maarufu Falcao leo hii amefunga mabao mawili yaliyowezesha timu yake kupata ushindi wa magoli 3-0 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Toto Africans uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Mara baada ya mchezo huo wa pili wa kirafiki, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema licha ya kambi hiyo ya Mwanza kuwa na mafanikio kwa kikosi chake, lakini anafahamu ubora na udhaifu wa Zesco, hivyo atakwenda kujiandaa kimbinu zaidi. Habari zaidi na Innocent Alois.
Mtanange wa kirafiki kati ya Da Young African dhidi ya Toto African ya jijini Mwanza umemalizika katika uwanja wa Nyamagana jijini hapa, matokeo yakiwa ni bao 3-0, Da Young African akiondoka kifua mbele.
Kulingana na mchezo nimevyoona, Yanga ako vizuri. Yanga ako vizuri na kitu ambacho Zahera anachotakiwa kukifanya ni kuwaamini vijana. Kwa mfano kama Abdulaziz Makame leo ameonyesha uwezo mkubwa ambapo ndo alikuwa apewe nafasi. Ukiangalia Molinga ameonyesha uwezo mkubwa na yeye leo ameanza kutuonyesha kile kitu ambacho alichonacho.
Yani renki yetu kwa timu ambayo ya Toto Africa tuna uwezo wa kurudi daraja la kwanza, kwa sababu wewe mwenyewe sio kwamba mpira ulikuwa unachezwa chumbani, wewe mwenyewe mpira umeuona kwamba Toto wana uwezo, ni mapungufu tu, makosa madogo madogo ya beki wamepata goli.
Kwa kocha msaidizi wa Toto African Lawrence Mapunda anasema mchezo huu ni zaidi ya darasa kwa kikosi chake kinachojiandaa kwa michuano ya ligi daraja la pili.
Sababu kwa vijana wangu, kwa level yangu wamejifunza kulingana na kucheza na timu ya experience, na vijana wangu wamepata experience kubwa sana kwa kucheza na Yanga.
Lakini kocha Mwinyi Zahera amesema michezo hii ya kirafiki ni kama fumbo kwa wapinzani wao wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa Zesco United katika mchezo wa Jumamosi hii.
Namna nitacheza Zesco sio namna nitacheza, nalicheza mechi mbili hii. Najua mchezaji gani atakuwa fasi fulani, nani atafanya kazi gisi tuacheza Zesco. Tunajua nguvu wa Zesco, tunajua ubovu wa Zesco. Okay? Unaona kama unacheza mechi kama hii, kona inakuya, unaweza kuwa unachelewa. Sababu gani? Mkichwa huko tayari. Mechi ya Zesco hauwezi chelewa, unaweza kwenda moja kwa moja. Unasikia ile speed ya moja kwa moja. Difference ya kushambulia mechi hii na mechi ya Zesco iko tofauti, mkichwa mchezaji ni tofauti.
Ni takribani juma moja kikosi cha Da Young African kimepiga kambi hapa jijini Mwanza ikiwa ni matayarisho kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zesco kutoka kule nchini Zambia. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Na nikuambie tu kwamba ama nikukumbushe tu kwamba Falcao David Molinga leo amefunga magoli mawili na mechi iliyopita dhidi ya Pamba alifunga goli moja. Kwa hiyo mechi mbili magoli matatu. Huyo ni Falcao. Timu ya Azam FC imeongeza mkataba wa miaka miwili kiungo mshambuliaji wao Richard Djodi baada ya kuridhika na kiwango chake, ambapo kwa sasa mkataba wake utafikia tamati mwaka 2022. Awali Jodi anacheza nafasi ya kiungo ya ushambuliaji, alikuwa amesajiliwa kwa mkataba wa mwaka mmoja.
Kwamba Azam Football Club leo imeweza kuongeza mkataba wa mchezaji Djord Richard. Huyu ni mchezaji ambaye raia wa Ghana, alikuwa na mkataba mwaka mmoja na Azam Football Club, lakini leo ni kwamba tumemuongeza mkataba miaka miwili zaidi. Kwa hiyo Djord sasa atakuwa na mkataba miaka mitatu na Azam Football Club. Lakini labda utajiuliza kwa nini Azam imemuongeza mkataba mchezaji huyu kutoka mwaka mmoja mpaka mitatu. Ni mapendekezo ya mwalimu Etienne Ndayiragije baada ya kuwa naye mchezaji huyu kwa muda mrefu sasa, baada tangu saini mkataba wa mwaka mmoja, ameomba kwa uongozi wa Azam Football Club kwamba ana uhitaji zaidi kuwa naye katika timu yake. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba amekaa na uongozi na ameomba aweze kuongezwa mkataba zaidi.
Upande wake Jodi baada ya kusaini mkataba huo alikuwa na haya kusema.
I wanted to see the league before.
Nilitaka kwanza kuiona ligi ilivyo. Sasa naijua, najua kila kitu. Najua kinachoendelea kwenye ligi ya Tanzania. Nayajua mambo mema ya Tanzania. Sasa nina furaha kucheza Tanzania. Nafurahi kuichezea Azam FC. Na ndio maana nimesaini nyongeza ya mkataba.
I sign another contract.
Jodi, na nikwambia tu kwamba Jodi anaweza kufunga lakini pia ana uwezo wa kuchezea mpira kama ambavyo umeshuhudia hapo. Ni mtu fulani mwenye manjonjo manjonjo hivi ambayo yanaburudisha. Katika hatua nyingine, Jafar Idi Maganga amezungumzia mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Triangle ya Zimbabwe, ambapo amesema timu iko katika maandalizi mazuri kuhakikisha inashinda mchezo wake wa hapa nyumbani.
Kwamba Azam Football Club tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho ya mchezo wa kimataifa ambao tunatarajia tutaucheza siku ya Jumapili katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya timu ya Triangle kutoka Zimbabwe. Ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindano. Of course Triangle mpaka wamefika hatua hii ambayo wamefikia, kama ambayo tumefikia sisi, ni matumaini yetu kwamba ni timu nzuri. Kwa hiyo tunafahamu tuna mchezo ambao tunahitaji kujipanga vizuri, tuwe makini ili tuweze kubakisha ushindi nyumbani, kwa maana kwamba Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji watutunze ushindi kama walivyoweza kufanya katika mechi ya kwanza dhidi ya Waabeshi wale wa Ethiopia.
Timu ya KMC ya Dar es Salaam inatarajia kuelekea Tanga kesho alfajiri tayari kwa mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union siku ya Ijumaa kwenye dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Afisa habari wa KMC Anwar Binde amesema maandalizi yako vyema kuelekea mchezo huo.
Coastal Union sio rahisi kwao, wanatumia sana vizuri uwanja wao wa nyumbani. Pia ni wameshapoteza mchezo wa kwanza kama sisi, kwa hiyo sisi tumejeruhiwa nao wamejeruhiwa, na pia ukiangalia historia zetu walikuja mechi ya kwanza msimu uliopita tulitoka sare ya goli 1-1 na mechi wakaja Uhuru tukafunga goli 5-2. Kwa hiyo kile kidonda cha goli 5 bado wanacho na wanataka walipize kisasi. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo inahusisha matukio mengi ya nje ya uwanja na matukio ya kumbukumbu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunaenda kupambana, timu yetu iko vizuri, mwalimu ameshaandaa wachezaji vizuri na tuna majeruhi wachache. James Msuva atakosekana, Charles Lamfi atakosekana, Cliff Buyoya, Ndikumana, Hao wote hawatakuwepo na Mugiraneza bado hajapata leseni, lakini the rest wako vizuri. Vitalis Mayanga alikuwa anatumbulia maumivu karudi, Salim Yeye karudi, kwa hiyo at least safu ya ushambuliaji imeongezeka na kikubwa ni hicho tu.
Taarifa ya KMC inatupa nafasi ya kwenda break. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya Mtibwa Sugar imeendelea na mazoezi pamoja na kucheza mechi za kirafiki ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara watakaocheza dhidi ya Simba Sports Club. Mtibwa Sugar ikiwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mwangata wanajipanga kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Simba ili kurejesha ari ya ushindi kikosini hapo baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Lipuli.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mechi na Singida na tumepata matokeo ya ushindi, itatujengea confidence kwa ajili ya kucheza mechi na Simba. Na kitu kingine kizuri cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka uwanjani tukiwa salama pasipokuwa na majeruhi. Wachezaji wako katika hali nzuri na ndio maana unaona tumepata matokeo ya ushindi hapa, na ukiangalia unaona performance haiko vibaya, iko vizuri, na tunatambua mchezo wa Simba ni mgumu, lakini kutokana na jinsi tulivyojiandaa tunaamini kabisa tutaenda kufanya vizuri katika mchezo na Simba.
Kutoka Morogoro kwa Mtibwa Sugar ni hadi Mara kwa timu ya Biashara ambapo na wenyewe wanajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Mbao FC. Kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi Jambstam anasema
Hali ya wachezaji sio mbaya, iko vizuri nafikiri kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mbao. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunapambana na tunapigana katika mchezo huu ili kuweka hali yetu sawa, kwa sababu tumeanza mechi yetu ya kwanza tukiwa nyumbani kwa kupoteza dhidi ya Kagera, lakini tumejipanga kwa ajili ya kwenda kujipanga vizuri, kurekebisha makosa ambayo yamejitokeza, na tunataka kuhakikisha kwamba tunapata point. Wachezaji wako katika hali nzuri na kikosi chote kasoro wachezaji wawili tu ambao bado wana majeruhi, Victor Angaya pamoja na Joseph Kimwaga, lakini tayari Angaya mazoezi mepesi mepesi ameshaanza. Lakini kikosi changu kwa ujumla kiko vizuri nikijumlisha na wachezaji wangu ambao wako national team under 20, yuko Novatus pamoja na Kisu, wachezaji wangu wawili. Naamini nitakuwa na timu nzuri pamoja na Yasir ambaye ameenda kwenye timu ya taifa ya Sudan, lakini wachezaji ambao na wahitaji, na katika mchezo huo nafikiri pia nategemea kuwatumia kukiimarisha kikosi changu kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo dhidi ya mechi ambao naamini mechi ambayo itakuwa nzuri na itakuwa ngumu, lakini pia nahitaji nihakikishe kwamba napata point katika mchezo huu.
huko Kilimanjaro Moshi, timu ya Polisi Tanzania nayo inajiandaa kuwapokea KMC kwenye mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na kocha msaidizi George Mketo.
Moja kati ya mazoezi ya mechi inayofuata dhidi ya KMC Moshi, tunategemea kufanya vyema kwa sababu ndio maandalizi ya michezo inayofuata kutoka leo. Baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza na Post, takriban siku kama 14 15 hivi hatujacheza mechi yoyote. Kwa mechi kama hii inatuonyesha mwanga mpya wa mechi zinazofuata.
Cha timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kimepata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya kikosi cha vijana cha Azam FC katika mchezo wa kirafiki uliochezwa hii leo kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ngorongoro Heroes inajiandaa na michuano ya Afrika Mashariki na Kati itakayofanyika nchini Uganda kuanzia Septemba 21 mwaka huu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo yako vizuri mpaka kufikia kucheza mchezo wa leo. Unavyoona maendeleo ni mazuri na mwitikio mzuri wa wachezaji, kwa maana kile tunachokiandaa katika mazoezi na tunapata mechi kama hivi, basi tunapata picha ambayo kuwa inaweza kutupa mwongozo mzuri katika kuelekea katika mashindano.
Vitu vikubwa viwili tumeviachieve na kimaendeleo kwangu mimi kwa muda huu ambao kwa ni mchache naweza kusema wamefanya vile nilivyotaka, lakini katika mpira huwezi kuwa perfect muda wote, katika sehemu kila idara lazima kutakuwa na mapungufu, lakini kwa vile viwili ambavyo kwa tumevifanya katika mazoezi na kuwapa, nafikiri katika mchezo wa leo wamekionyesha na wanaweza kukishika. Kinachotakiwa sasa hivi ni mwendelezo na kujitunza.
Bana, sasa hebu tugeukie burudani kijiweni, na unafahamu ama unamfahamu Mbwana Ali Samatta ni star mkubwa sana Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini pamoja na ustaa wake huo Samatta hataki kuhama kwao Mbagala. Unajua kwa nini? Hebu msikilize kaka yake hapa Mohamed Samatta akieleza kiundani kwa nini Samatta mdogo hataki kuhama Mbagala.
Kuna vitu vingi, yani kuna vitu vingine ambavyo wewe huwezi kuvipata Masaki, sijui Mikocheni, sijui wapi.
Kama nini?
Miguu ya kuku, ngozi, utumbo. Hivyo hamna Masaki, Mikocheni.
Miguu ya kuku, tumbo, ngozi.
Ushawahi kula ngozi ya ng'ombe?
Ah, mimi sijawahi. Ngozi ya ng'ombe?
Ngozi ya ng'ombe? Supu ya ngozi.
Supu ya ngozi inakuanguliwa na
Ngozi ile inachomwa ile ngozi inakuanguliwa ile.
Kwa hiyo ngozi
Manyoya yale yote tunatoa.
Ndio inapatikana Mbagala.
Alafu Mbagala inapatikana.
Na nyinyi ndo
Ndio vitu vyetu.
Sikio la ng'ombe.
Ndio maana ni Mbagala sisi kukimbia tu.
hata dogo yuko Ulaya na bado anakula hiyo.
Huyo ndo anapenda sana.
Tena huyo ndo hatari. Toka inauzwa 50, kipindi hiyo ilikuwa inauzwa 50.
Ndio.
Mpaka sasa hivi 500, 700.
Mbie tu miguu ya kuku, utumbo pamoja na kichwa, supu ya ngozi, makongoro, vyote hivyo ni vyakula vya mabaharia. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.